Tutakufanya kama ndugu yetu. Ondoa wasiwasi na sitaki kikao hapa. Naona mnaanza kuniuzi.
Yaani kakaangu wewe umelogwa. Wewe. Yaani ukijichanganya siku ya leo, utaondoka bila kuaga. Shenzi mkubwa. Liangalie.
Ai, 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 nyoka mtu huyo. Ai, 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 nyoka mtu huyo.
Mwenyekiti, ngoja kwanza. Usikae kwanza kiongozi wangu, usikae.
Nisikae vipi?
Ngoja kwanza kiongozi wangu. Tena afadhali.
Au ndio nyewe mnataka kuchukua viti vya wakubwa wenu?
Mwenyekiti, kiukweli umenikosea mjumbe wako.
Nimekukosea?
Ndio.
Nimefanya kitu gani?
Haiwezekani ukampokea mgeni pasipo kunijulisha.
Watu wa Mbeya. Haya, weka kwambia nani?
Sikia nikwambie kitu kiongozi. Mtu akunyimi kula lakini maneno anakupa. Ina maana nimeambiwa toka huko nilipotoka, nimeambiwa kama hapa wewe kuna mgeni.
Kweli nimepokea mgeni, lakini mgeni mwenyewe kapoteza kumbukumbu. Kwa hiyo wewe angekuwepo upo naye wewe kule, ninavyokujua wewe mjumbe wangu, angekusumbua kishenzi. Yaani wewe ulipaswa unishukuru kweli kweli mimi. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa, lakini kwenye ukweli mimi nazungumza ukweli.
Hebu ngoja nimwite. We Najati, Najati. We Najati we. Hebu njoo kwanza. Mwangalie ovyo, afu wewe una uchu. Mbona unamwangalia angalia sana? Ushaona vitu vinang'ang'aa, wajifanya udende na kutoka, vinalelewa hivyo. Afu wewe mimi nakujua tabia zako hapa kijiji. Huyu ana tabia mbaya huyu.
Hamna kiongozi.
Alafu unajua nini? Njoo kuone. Afu wewe mbaya wewe. Okay, tuyaache hayo. Bwana nimekuita hapa kukutambulisha. Huyu ndio mjumbe wa hichi kijiji.
Ndio mimi msaidizi wake.
Huyu ndio mjumbe kijana wangu. Kwa hiyo bwana, huyu ndio yule mgeni ambaye tuliompokea. Na wewe, huyu ndio mwananchi ambaye tuliompokea hapa kijijini. Vijana wale walivyomleta kwangu, kabla ya kuja kwangu, walikuja kwako wakakukosa. Watu wakasema kwamba ulikuwepo shamba, ndio maana wakamleta hapa. Sasa masuala kuja hapo kunibwatukia bwatukia, alafu unajisahau kwamba mimi ni kiongozi wako. Sipendi. Haya basi nenda, shusha muona inatosha. Alafu wewe mjumbe, nitakupiga marufuku hapa kwangu usije. Nishaanza kukuona mapema, nitakuzuia hapa kwangu usije tena. Kuna lingine? Si tayari ushamtambua kile mwananchi wako?
Hakuna lingine kiongozi wangu, ndio.
Haya, nenda, ondoka haraka sana.
Haya, naenda.
Na wale wako ukanyage stand hapo.
Lakini angalia, gonge ukuta.
Ai, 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 nyoka mtu huyo. Ai, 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 nyoka mtu huyo.
Nimekuonya mara nyingi ila leo umeyakanyaga.
Nyoka mtu huyo. Ai, ai, ai. Nyoka mtu huyo.
Shoga yangu upo?
Nipo shoga yangu, karibu.
Bora sana nimekukuta shoga yangu.
Karibu. Ndio shoga yangu. Poa asubuhi.
Nashukuru Mungu na wewe. Safi. Naona unafuafua vipi kwema?
Wema, karibu.
Nashukuru Mungu. Naambia shemeji yangu yupo.
Hapana. Ametoka kaniaga asubuhi kaenda kununua sigara. Mpaka saizi hajarudi.
We. Kwa hiyo
Ndio sielewi maana hapa nimekaa na muangalia angalia hajarudi. Nimechukua nguo hapa na fuafua nimalize niende huko dukani nikamwangalia.
Habari. Sina kusalimia wewe, habari. Habari. Za saizi. Sijui bubu, sijui kiziwi.
Shoga yangu, kinachojiri kijijini kwetu una habari nacho?
Nayo jana mume wangu aliniambia. Ila aliniambia maneno yanahuzunisha sana.
We.
Maana mume wangu ananiambia akienda barabarani anakutana na nyoka. Katoka bondeni kukata mijiti anakutana na nyoka. Ananiambia mke wangu mimi siku yote naweza nikafa. Maana jana nilikuwa na mawazo.
Ndio nakuona shoga yangu hauna furaha, nakuona.
We haya. Yaani wewe acha tu. Namwaza sana mume wangu.
Mumeo na imani mumeo atarudi bwana. Atarudi.
Nitashukuru.
Atarudi.
Kwa jinsi ninavyompenda mume wangu na yeye anavyonipenda. We acha tu.
Binadamu ambaye jinsia mbili tofauti, nikimaanisha mke na mume, kupendana hiyo hiyo ipo lazima.
Huyo kashaanza kunielewa mpaka anatabasamu. Kweli mambo atakuwa blue blue. Sikia nikwambie kitu. Mimi ndo mjumbe wa hapa kijijini.
Nashangaa wewe umefikia kwa mwenyekiti. Unatakiwa ufike kwetu sisi. Sisi ndo, mimi ndo mjumbe handsome wa kijiji. Nashangaa huyo mjumbe, huyo mwenyekiti, unaona hiyo nyumba mijengo nimetafuta mimi. Na huo wenyekiti wake mimi ndo nilomfanyia mpango mpaka akapata wenyekiti. Cha kushangaza wewe unanikatalia mimi, unanyamazia mimi. Sisi ndo watu wenye fedha zetu. Wewe uone milioni 4, milioni 4 imeingia. Wewe unafikiri milioni 4 imeingia, nikikupa wewe milioni 1 imekosana, umekosa nini?
Afu ile si nyota ile. Ngoja.
Nahisi kama machozi yanadondoka, twashindwa kuyafuta. Tatizo yetu sisi tukampeleke nani? Na lini tutapata njia ya kuishi kwa amani? Hivi kweli nyoka yule ndo wanafanya sisi tunakosa amani? Ajali kijana mchana wala mzee, huku yani huku marufuku kwenda kisimani peke yako, huku huku marufuku wewe. Ai, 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 nyoka mtu huyo. Ai, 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 nyoka mtu huyo. Ah, nyoka mtu huyo. Ah, nyoka mtu huyo. Huyu nyoka mtu anaufahamu, hakuna utachofanya kijui.
Pa